Uncertainty surrounding distribution of subsidized calcium ammonium nitrate fertilizer by the National Cereals and Produce Board is threatening crop production in the country. A spot check done by KTN in the North Rift region revealed how the delays in supplying the farm input has stunted growth of maize crop in the region. And as KTN's Mercy Kandie reports, the situation may be worsened by the financial woes facing the National Cereals and Produce Board.
This is the look of most farms within the North Rift region. James Kimani, a farmer, says he wants to do something about it, but he can't. He is among many farmers in the region who on a daily basis visit the National Cereals and Produce Board, hoping that there will be distribution of subsidized calcium ammonium nitrate, CN fertilizer, but to no avail.
Mimea inakaa yani kama yenye imetaka kuharibika. Sasa imeharibika. Kwa kwani mvua ikishanyesha itapata CN ima itakuja kuamka mzuri.
Kila siku JCN hajafika, transport ni sisi kwa barabara, mahindi iko mbaya. Sasa tujui serikali inaelekea wapi? Eh? Because ukiona sasa sisi ni wakulima tunapanda mahindi. Tulipanda mahindi vile mbolea. Ndio hii sasa CN hakuna. Eh? Hii ni kusema nini? Wananchi watakufa na njaa.
Farmers in the area anticipating the worst, some expressing fears of low quality and quantity of maize produce this year.
Shida ya mwaka huu hata hawezi kosa nini kwa eka moja ataweza kuwa gunia 5.
Nimekuja kwa muda, nimekuwa tukiambia tungojee bado haijaingia, na unajua vile mvua haijakuwa vizuri saa hizi, inatakikana sasa maji ikidrop kama jana imetoka kidogo, tungekuwa tunamwagilia saa hizi kwa shamba, kwa sababu ikikosa CN hiyo mazao haitakuwa. Na tukienda kwa wale wanauza huko, unaona wanauza bei ya juu sana. Sasa tulikuwa tuna prefer hii ya serikali ya subsidize, alafu tujaribu kuweka kwa mashamba ndio at least mazao ikue. Bure hatuta harvest mzuri na tutakuwa tu bado na shida.
Maize crop should be top dressed at knee-height stage, that is about 45 days after planting, to boost growth and eventual yield. However, the constant delay of fertilizers makes this requirement unattainable for many farmers. However, North Rift NCPB on its part has appealed to farmers to continue being patient, saying the Ministry of Agriculture was doing all it can to ensure fertilizer is available to farmers.
What I would want to tell the farmers is that to be patient a bit. The ministry is at its 11th hour of clearing the fertilizer from Mombasa.
So, until then, these farmers walk home to their farms empty-handed. Mercy Kandie, KTN, Eldoret, Uasin Gishu County.